Bwana asifiwe. Hasa ukifunguliwa hati ya mashtaka, ndipo hapo unaenda mbele za Mungu. Kuna vikao, kuna mahakama za ulimwengu wa giza. Mahakama za ulimwengu wa giza ni mbaya kuliko mahakama tunazozijua. Zile mahakama za ulimwengu wa giza zinaunda mashtaka zenyewe, zinakaa vikao zenyewe, halafu zinakuhukumu zenyewe. Hasa wewe hujui kama ulishtakiwaga, wewe hujui kama kuna kikao kimekaa, wewe hujui kama unatembea na hukumu, upo tu. Ukifungua biashara hii inakufa, ukianza mradi huu unakufa, ukijaribu hiki hakiendi. Kuna hati ya mashtaka unatembea nayo, imeandikwa huyu hatakaa afanikiwe. Uko nayo mkononi. Unashangaa, jamani, imekuwaje? Mwaka wa 6 sina mtoto, lakini mama yangu alizaa mimi peke yangu tu, mimi tu peke yangu, ndio maana. Sio maana hiyo. Kuna hati ambayo unatembea nayo ya mashtaka. Amesema ukoo huu hautakaa ukumbatie mtoto. Wewe unatembea nao hujui, unachumbiwa hujui, unafanya harusi hujui, unaenda honeymoon hujui, unaingia kwenye nyumba hujui. Una hati ya mashtaka. Mtu huyu asipate mtoto mpaka kufa. Unahangaika tu. Kuna vikao vilikaa mahali vikajadili maisha yako, wakatoa hukumu. Sasa huyu hatakaa aolewe, hata afanye nini. Unashangaa, mbona sina shida yoyote, mbona mimi ni mtu binti mzuri tu, mbona napendeza. Kila bwana anayekuja kwako, wakati mwingine wewe unawakataa mwenyewe na hujui kwa nini unawakataa. Anakuja mchumba, dada, nimekupenda kwa kweli, nilikuwa naomba twende kwa msajili wa ndoa tukahalalisha haya mambo. Yaani umekosa watoto unafuata mimi hapa, ushindwe. Mimi sio size yako Fuata size yako Sio wewe, una hati. Una hati mkononi ambayo imeshaandikwa na umeshahukumiwa, hujui. Mungu atuhurumie sana. Mwingine unatolewa kabisa mahari, unavalishwa na pete kabisa, siku tu karibu ya harusi tu, Mama, ule mvulana kama vile ananukanuka hivi, apige mswaki. Sio nilikosea. Mwanangu, nimeshakula mahari mwanangu. Mwanangu, tumeshakodisha ukumbi, gauni tayari. Shauri yenu. Mpeni mdogo wangu, sio kama sio mtoto mwingine, mpeni mwingine hapa. Si kuna mdogo wangu hapa. Mpeni. Mimi halafu unajiona uko sawa. Una hati ya mashtaka unatembea nayo. Mwingine akanishangaza sana. Yaani yeye anachumbiwa. Akishachumbiwa akimaliza mambo yanakwenda. Akifika karibu na kumalizikia tu, msichana anamwambia bwana, au si nikutafutie msichana mwingine uoe. Si yani mimi sijui siko tayari, lakini sikukwaze, nikutafutie mwingine uoe. Hapo anamtafutia kweli. Hapo siku ya harusi ya yule mwingine, yeye ndio kwanza ndio mgeni pale, anamirimita, anawaka, anamirimita. Nikasema huyu ana shida gani huyu? Nikamuita, mwanangu wewe una shida gani? Mama, mimi sijui. Tunakubaliana na mtu kila kitu, Lakini ikifika mwisho mwisho tu namtafutia rafiki yangu wa karibu, mwambie huyu hapa, afu mimi nakaa pembeni. Ni hati ya mashtaka imeandikwa mahali na watu wabaya, na jina lako kaliweka hapo, fulani fulani akatae wanaume wote asiolewe. Ni hati. Mungu atuhurumie sana. Mwingine ana hati ya talaka, akiolewa tu, harusi nzuri, mnafurahi, mnacheza, mnakula, yani mnaimba kabisa, eh? Emanueli, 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 yani mpaka jasho zinatoka. Baada ya miezi mitatu unasikia ndoa watu wameachana. Ukimwambia kwani nimeachana? Ah, mimi nimesoma, yeye amesoma, hanibabaishi. Kwanza mshahara wangu mimi mkubwa kuliko wa kwake, kwa hiyo hanitishi. Wewe una hati ya mashitaka ambayo leo lazima tutaifuta kwa jina la Yesu. Baada ya ibada ya leo kuna ishara na maajabu na miujiza watu watapokea mpaka wataamini kwamba hakika wanamwamini Mungu aliye hai.
Yes.
Bwana asifiwe sana.